Haya makaa ya mawe yanachimbwa wapi? Yanachimbwa wapi? Yanachimbwa Malinyi, au sio? Hapa hapa Mbamba Bay, au nakosea? Na mengine yanachimbwa Luanda, mengine yanachimbwa wapi? Mnafahamu. Jana tumehesabu, jana tumetoka Masasi tunakuja Namtumbo, tumehesabu malori tuliyopishana nayo njiani. Ilipofika 200, manake kila baada ya dakika 5 lazima ukutane na lori limeandikwa ile nini Mighty Logistics au limeandikwa Specialized Hauliers au ilipofika 200 mimi nikachanganyikiwa, nikaacha kuhesabu. Mnanielewa? Na hiyo ni kila siku usiku, mchana na usiku. Ni safari kutoka Malinyi Mbamba Bay, ni safari kutoka Luanda, ni safari kutoka Liganga au wapi? Ni safari kutoka Mukuru, ni safari ya kusafirisha utajiri wa mkoa huu, utajiri wa eneo hili, kuupeleka bandarini ili usafirishwe kwenda India, kwenda China, kwenda Kenya, kwenda Ulaya na maeneo mengine. Mnanielewa? Nchi zote duniani zilizoendelea, zile ambazo ni nchi za viwanda, zote za zamani na za sasa, zote ambazo zina viwanda, msingi wake ni makaa ya mawe na chuma. Ukiwa na makaa ya mawe utayeyusha chuma kinachotengeneza bidhaa zote unazozifahamu za chuma. Kama huna makaa ya mawe huwezi ukatengeneza chuma, kwa sababu gharama ya kuyeyusha chuma katika hali yake ya udongo au miamba na kuifanya chuma tulichokifahamu, hiyo gharama ya kuyeyusha hiyo chuma ni kubwa kwa kutumia nishati zingine kama umeme na kadhalika, ni kubwa. Kwa namna ya kutengeneza viwanda vikubwa vya chuma lazima uwe na makaa ya mawe, kwa sababu yakipatikana kwa wingi yanaweza na ndio yanayotumika. Nimesema nchi zote zilizoendelea duniani zimeendelea kwa makaa ya mawe. Ukitaka kujenga viwanda vya magari, viwanda vya kutengeneza injini za treni au za ndege au mataruma ya reli au kitu kingine chochote kinachohitaji chuma, unahitaji makaa ya mawe. Na sisi tuna makaa ya mawe nchi hii. Haya maeneo ya kwenu haya yana wastani wa tani za makaa ya mawe bilioni 5. Bilioni 5 ni makaa ya mawe ambayo tunaweza tukachimba kwa zaidi ya miaka 100 inayokuja. 100 tunachimba, tunapakia kwenye malori, yanapelekwa nje ya nchi. Wilaya ya Nyasa, hii wilaya iliyomzaa Oscar Kambona, ni mojawapo ya wilaya maskini katika nchi hii.
Takwimu za serikali zinasema hivi, ni za serikali hii hii, zinasema hivi: katika kila watoto 100 wa Nyasa wenye miaka 5 au chini, 35 wamedumaa. Watoto wanadumaa kwa sababu gani? Watoto wanadumaa kwa sababu gani? Hakuna chakula.